Wakati ulitoa amri, Rais, na ukatuma naibu wako, wakati huo alikuwa waziri wa Interior Bwana Kindiki, kwamba haya maneno ya kijinga ya vita na kuibiana ikome, ulisema na ikafanyika. Na sasa hivi, Mheshimiwa Rais, eneo hili la Kerio hadi upande wa Turkana, with neighboring Baringo North na mimi Baringo South hadi Laikipia hadi Samburu, Amani imetanda kila mahali. And I want to thank you, Your Excellency. Ningependa kushukuru hao maofisa ambao wako pande hii ambao wameshirikiana pamoja na National Police Service ili kudumisha amani pande hii. Mheshimiwa Rais, hao maofisa vile ulisema, ulitoa amri wasiondoke, wasiondoke, wakae pande hii, ni mandugu zetu, waendelee kuleta amani na kujenga pia maneno mingi, mashule na hali mingi ya maendeleo. Ichung'wah alisema, he spoke on our behalf kama sisi wa North Rift. Kuna wakora ambaye wanasumbua serikali ambao walikuwa kwenye serikali iliyopita, ambao wanaongozwa na former deputy president na pamoja na mwenye alikuwa RC, sasa sijui ni governor ya wapi. Kama kuna watu, Your Excellency, ambaye waliua watu, ambao walifanya program ya kumaliza watu na ambao walikuwa wanaongozwa na huyu Natembeya, governor ya pande ile, na ndio kiongozi wao ni former deputy president mwenye alikuwa anapanga kupindua serikali. Sasa hiyo group, wacha niwaambie, we have no time for you. Kenyans have no time for you. Na rais, usiogope. Hiyo watu wakileta ya kisirani, kamata. Kwani iko nini? Watafanya nini? Kenya haiwezi kuendeshwa na ukorofi. Lazima Kenya iendeshwe na ukweli. Sio kuanza kutuambia ati yako sijui tunafanya namna gani na wewe unaambia rais nini? Ati sijui kuna abduction. Na wewe ndio uliabduct watu. There are more than 100 people who were killed in Tiaty. Extrajudicial killings that were led by that vampire. That guy was elected on the blood of human beings. Alikuwa anatangaza operation ya bure. How come maneno yao haikufaulu? How come sahi amani iko pande hii? How come? It is because the current administration has put in the right measures. The right measures.